Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. All praise for Allah, the Lord of the world, the most gracious, the most merciful. Honor of the day of judgment. You alone we worship and you alone we ask for help. Guide us the straight way, the way of those whom you have favor, not the way of those who get your anger, nor of those who go astray. Ameen. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. He is Allah, the one and only Allah, the eternal, the absolute. He gives no birth, nor of evil, and there is none like him. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Say, I seek refuge in the Lord of daybreak, from the word of the secret, from the evil of the secret, from the evil of the evil when he be. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Say, I seek refuge in the Lord of mankind, the King of mankind, the God of mankind, from the evil of the sneaky whisperer who whisper in the heart of mankind, of the jinns and of the mankind. Bismillahirrahmanirrahim. Yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min masad. In the name of Allah, the most gracious. Thank you.
Asanteni sana, asanteni sana. Hawa ni wanafunzi kutoka shule yetu hii ya ALHADAD. Walikuwa wanazungumzia kuhusu mambo na dini, maana elimu bila dini si elimu, na dini bila elimu pia haiendi mahali. Hiyo niliambiwa hivyo wakati ule nikisoma kitambo kidogo. Aha, naomba nikaribishe wale wale tena warudi hapa, wakuje hapa, tuko na mashairi ili
Twende shule, twende bila kuchoka, twende tufike kule kusoma na kuandika. Vitu vingi viko shule, ukienda na kufika. Maktaba ya vitabu utapata ukifika, utaona na bendera upepea na kuruka. Ofisi zilizo bora za walimu wapendeka, gwaride liko imara, wanafunzi wapendeka, vyoo vilivyo safi unapata ukifika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kila sifa njema zinamstahili Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mwenye kumiliki siku ya malipo. Wewe ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunayekuomba msaada. Tuongoze katika njia iliyonyooka, njia wale uliowalemesha, wale wasiokuwa kubadadikiwa, wala waliopotea. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutakiwa kwa haja, hakuzaa wala kuzaliwa wala hana mfano na kitu chochote. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sema, najilinda kwa Mola asubuhi na shari alivyoviumba, na shari ya usiku wa giza pindi unapoingia, na shari ya wenye kuvivia katika vifundo, na shari ya mahasidi pindi wanapohusudu. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sema, najilinda kwa Mola wa watu, mfalme wa watu, Mola wa watu, kutokana na vyenye kutia dukuduku ndani ya moyo ambavyo ni katika majini na wanadamu. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Pana kuangamia kwa mikono miwili Abu Lahab, naye amekwisha angamia, hayatamfaa mali yake wala alivyovichuma. Ataingia moto mwenye mwako mkubwa, na mkewe mchukuzi wa kuni, shingoni mwake iko kamba iliyosokotwa. Amin. Asanteni.
Nikizingatia itifaki zote, mabibi na mabwana, walimu wangu, wanafunzi, hamjambo. Kwa majina naitwa Catherine Simba. Si simba mla watu, huyu ni simba mpenda watu. Nina furaha. Mimi si mkubwa, huwa napenda kujiweka kimo cha hawa watoto. Leo ni siku yao, ndio maana nikamwambia mwalimu, leo tusiongee mambo mengine, tuongee juu ya watoto na jinsi ambavyo tutaenda kuwasaidia. Mnaona wako smart, wamependeza. Ai, wazazi, watoto wamependeza, hawajapendeza? Wamependeza. Kwa hivyo mimi ndio msimamizi wa eneo hili, kwetu tunaita Kasigau Zone. Kasigau Zone imeenda mpaka Makina, ikaingia mpaka Zungulukani, nikaenda mpaka Bungule na nikarudi Maungu. Kwa hivyo eneo hili lote ni langu. Niko na takriban shule 40. Alhadad ni moja wao. Wazazi, ningependa kuwashukuru kwa sababu mmejitolea kufanya huu mradi. Mimi huwa nasema ni mradi. Na iwapo kuna mwanabiashara, ukitaka kupata faida nyingi lazima uwekeze zaidi na uwekeze bora. Tuna elimu na pia tuna elimu bora. Kuna bora elimu na kuna elimu bora. Lakini mimi watu wa Alhadad naona nyinyi mmechagua elimu bora. Kwa sababu gani? Niko na private schools hapa katika Kasigau Zone eneo langu, lakini zengine hazijawahi kunialika.
Lakini nashukuru Mungu, sijui ni head teacher, sijui ni management, sijui. Lakini waliona ni vyema kuniita. Si leo mara ya kwanza. Nishawahi kuja hapa mara zaidi ya 3. Wakiwa na changamoto wananiita kuniuliza, madam, njoo uangalie tumefikia hapa, tumefanya hivi. Inamaanisha sisi we are in the right track. Kwa hivyo chifu wetu usiwe na wasiwasi, ALHADAD wanafata sheria. Lengine pia ningependa kuwapongeza wazazi. Jukumu ambalo mnalolifanya la kuleta watoto shuleni ni jukumu la muhimu sana. Tunaweza kusema tunapenda mtoto tunamweka pale nyumbani. Lakini kesho je? Tunasema tunakuza watoto wawe watu bora kesho. Kwani leo si watu? Tayari hawa ni watu. Na kila umemfanyia leo atakikumbuka kesho. Ningependa kila mzazi achukue jukumu la wakati mtoto anapatiwa certificate apige picha na yeye. Atakuwa akimkumbusha, mama, baba, leo umevaa gauni ndogo, nataka usome kwa bidii, ukiwa mkubwa uvae gauni nyingine. Kwa hivyo huyu mtoto atazidi kuweka bidii katika masomo yake. Mwaka ujao ambao unaanza tarehe hiyo tumepatiwa na head teacher, anaenda grade 1. Grade 1 atapatana na maisha tofauti pale. Huwa tuna si ni grade 1 iko hapa hapa. Lakini nataka kuwaeleza management. Ni vile hapa ALHADAD nilikuja tukakunywa uji, shule yote tunakunywa uji. Lakini iwapo utampeleka kwa shule ya serikali, akifika grade 1 hanywi uji. Na wale watoto wako shule za serikali, ametoka ECD, ikifika break time utaona mtoto anarudi kule ECD kwa sababu ya kale kauji. Ile attention ya yule mwalimu wa ECD iko tofauti, anamweka karibu mtoto. Lakini pale primary ambayo kuna grade 1 mpaka grade 4, mtoto anakaa mbali na mwalimu kidogo. Kwa hivyo mtoto tunataka tumtayarishe kuwa ataenda kuona maisha yamembadilikia. Pale sio kama ECD, lakini hatumuogopeshi, anaanza kuwa anaweza kujitegemea. Na with CBC ni competence based curriculum. Kila mtoto ameweza kufanya kwa uadilifu na vile anavyoweza kufanya jambo, hivyo ndo ameweza. Hakuna kuambia mambo ya mean score, alikuwa namba ngapi, namba yake ni 1 kwa sababu alikuwa anashindana na yeye mwenyewe. Kwa hivyo wazazi, tusije shuleni tukiuliza mbona mtoto hamjamwandikia namba, unataka ashindane na nani? Yeye ni namba 1 kwa sababu alikuwa anashindana na yeye mwenyewe. Hashindani na mtu. Kwa sababu gani? Tumekuja tukaona huu wizi wa mtihani ni kwa sababu gani? Tumekuwa tukilazimisha watoto washindane na watoto wengine ambao hatujui wamezaliwa wapi ama jinsi zao. Mzazi na mzazi mwingine, nyinyi ndio mnachanganya damu, mnatoa mtoto. Sasa unapochapa mtoto hakufanya vizuri, wewe ulifanya nini? Tukianza kukuchunguza kwa kusema ile ukweli. Kwa hivyo kwa ufupi, tuwache mtoto afanye kadri ya uwezo wake bila kumpatia uoga, atumie mbinu zengine aweze kupita ule mtihani. Tuko pamoja? Mimi langu ni kuwapongeza, pia kupongeza management ya hii shule kwa sababu wanajitahidi kweli. Na hiyo vision ya tumeambiwa, chief umesema shule gani? Sheikh Khalifa bin Said, naijua kwa sababu nimetokea Mombasa. Hapa pia tunaweza, yes we can. Kila kitu tunaambiwa, kila kitu unachoomba ukikiri kwa mdomo wako kinafanyika. Kwa hivyo leo tuwanenee watoto wetu mema, na hakika Mungu aliye mbinguni anasikia. Ombea wako, ombea wajirani wako, ombea kila mtu, kila mtoto. Hakuna mtoto anataka kuwa mtoto mbaya, lakini ni mazingira. Nyingine Pengine in future hata kama hatutakuwa hapa, but tujaribu tuweke fence katika hii shule for security purposes ya watoto, na mengine yale ambayo nilisema ofisini, maybe nitakuja kuangalia tena kama tumetekeleza yale ambayo tulisema tufanye, na pia tupeane time frame by when. Watoto wetu wanahitaji tuwashike mkono. Wazazi wetu tunahitaji na sisi mtushike mkono kama walimu. Walimu wetu wanapenda watoto. Je, na nyinyi mnapenda shule yetu? Unapopenda shule pia mtoto naye atakuwa na ile moyo, mama anaipenda na mimi pia nitaipenda. Hakuna haja ya wewe useme jambo libaya kuhusu shule na mtoto anakusikia. Akifika hapa atakuwa ana imagine mama alisema hii shule ni hivi na hivi na hivi. Hapana. Kama pengine una matatizo, unaruhusiwa kuja ofisini kuja kuongea badala ya kuongea na mtoto. Kwa hayo mengi, ningependa kuwatakia siku njema. Mahafala wetu wamependeza, tuzidi kuwapongeza, na wakati ambapo watakuwa wanakuja kupata certificate zao tushangilie. Siku yao ni leo, kama si leo ni sasa hivi. Asante.
Hamjambo nyote. Najua ya kwamba wakati uko na shule kama hii lazima watu wako tofauti tofauti. Nashukuru kwa ndugu yangu, kabla nianze kuongea, kwa majina naitwa Steven Nzai Mkala. Kama vile mmeelezwa na MC, mimi ni baadhi ya viongozi wa Maungu na nilialikwa na ndugu yangu mwalimu, akaniambia ya kwamba ni vyema nikaweze kuja leo ili ya kwamba nikaweze kushuhudia hawa magraduates wakati wanaenda graduate kwenda darasa lingine. Na nimeshukuru sana kwa uongozi wa shule hii, maana mmetutambua sisi kama viongozi na mkaona ni vyema tukifika mahali hapa pia sisi kama viongozi tutaweza kuchangia jambo moja ama lingine. Nashukuru kwa walimu wote. Shule hii nimesikia sifa nzuri, inafunza wanafunzi vizuri. Walimu wako na passion ya kufunza wanafunzi hawa ili wakaweze kuwa viongozi wa kesho. Nami pia kama kiongozi wa Maungu ningeona pia ni vizuri wakati shule hii itakapopata sifa nzuri, itakapotoa wanafunzi ambao watapita vizuri, waende sekondari, waende university na kesho waweze kuwa viongozi wazuri katika sehemu hii ya Maungu.
لذا تم الوقت فضيلة الأستاذ العالم العلامة فليتفضل مشكورا مأجورا في مركزك، فليتفضل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه ومن اقتفى، أما بعد. Waxaan u mahadcelinayaa mucallimiinta, mudarisiinta, ustaadiyaasha, waalidiinta, ardada. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran, khayr Allah ku abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu barakeeyo insha Allah tacaala iskuulkeenna islaamiga ah ALHADAD Alislaami. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiyadayda waxa weeye inaanu dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray dadaalka, wuxuuna noo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dadaalka lagu gaarayo khayr oo dhan, khayr oo dhan baa lagu gaarayaa. Wuxuuna faray nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam Inaanu waxbarashada ku dadaalno. Waad maqlayseen ardada gabadhii ugu horreysay Qur-aanka akhrisay, waxay akhrisay suuratu Iqra. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' bismi rabbik aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama alinsaana maa lam yaclam. Ya Iqra' waxaa la yidhaahdaa waa suuraddii ugu horreysay oo lagu soo dejiyey nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam. Ya Qur-aanka waxaa laga bilaabay Iqra' waa laga bilaabay. Waxaa lala khidaabtamayaa waa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu faray qiraa'a, qiraa'a buu faray in maaragta nabiga suban calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka uu akriyo. Tusaale weeyaan, tusaale weeyaan nabi Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa inta Ilaahay khalqay midka ugu fadliga badan oo ugu khayrka badan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankan ku soo dejiyey oo uu yidhi maxay ahayd haddii Alle ku rahay Qur-aankan Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, fa inamaa yasarnaahu bilisaanik. Qur-aanka waa kuu fududaynaa lihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya Qur-aanka waanu kuu fududaynay. Uma ina calayna wa ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah. Ilaahay baa ballan qaaday dushannada waxaa ahaaday oo annaga aanu isku laasiminay tafadulan wa ixsaanan. Ilaahay wuxuu yidhi korkanaga waxaa ahaaday Qur-aanka inaanu kulminno oo qalbigaaga aan ku kulminno Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama. Nabiyullaahi Moxamed baa la amray inuu wax akriyo sala allahu calayhi wasalama. Aduu intee joogtaa marka? Naxnu ummatu iqra', annagu waxaan nahay ummad lagu addoonsaday iqra' la faray. Naxnu ummatu alqiraa'ati waalkitaaba, waxaan nahay ummad laga doonayo inay wax bartaan oo wax akhriyaan oo wax qoraan. Marka insha Allahu tacaala waalidiinta iyo ardada iyo macallimiinta iyo kulligana iyo reer Maungu waxaan ku boorinayaa insha Allahu tacaala waxbarashada. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigeena suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, tacallamu alcilma bisakiinati waalwaqaar. Waxbartuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga kuma qaydin alcilm addiini, alcilm almaadi, maya, cilmi kulligiis barashaa loo baahanya, xataa luqadaha in la barto weeyaan. Diinteennaana amartay. Wuxuu yidhi nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, man tacallama luqata qawmin, dadka luqadooda qofkii bartaa waa dhex gelayaa, shar iyo balaayo dhan buu ka aamin noqonayaa. Xataa luqada in la barto oo luqooyinka Ingiriiska, Sawaaxiliga, Faransiiska, af Carabiga, af Talyaaniga, luqooyinka in la barto bani aadamka ay ku hadlaan sunno weeyaan. Shareecada Islaamka iyo diintii uu noo keena nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, diin waxa weeye baraarujisay oo boorisay waxbarashada. Ya tacalamuu, barta buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, alcilma, cilmiga barta. Alcilmu nuur waljahlu dhulaama, cilmigu ilays weeye, jaahilnimaduna mugdi weeye. Ya nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, watacallamuu bisakiinati waalwaqaar. Markaa wax baranaysaan waxaad wax ku barataan deganaan, waxaad wax ku barataan xasilooni. Ya fudaydka la dooni mayo, fudaydka lama rabo. Waxaa la rabaa xasil, waxaa la rabaa deganaan, waxaa la rabaa xishood, waxaa loo baahan yahay aadaab, waxaa loo baahan yahay akhlaaq, waxaa la rabaa tarbiyo wanaagsan. Mucalimiinta, waalidiinta, insha Allahu tacaala wasayga, insha Allahu tacaala dowladda, yani kulli in la iskaashado waaye ardada tarbiyeyntooda iyo aadaabta iyo akhlaaqda insha Allahu tacaala iyo dhaqanka wanaagsan ardada in la baro waaye. Watacalamuu bisakiinati waalwaqaar sala allahu calayhi wasalam. Nabiga suuban wuxuu yidhi wawaqiruu man taclamuuna minhu, dadka aad wax ka baranaysaan Oo macallimiintiinna ah, ustaadyaashiinna ah, sheekhyaashiinna ah, macallimiinta aad wax ka baranaysaan, haddii ay tahay waxbarasho diiniya, hadday tahay waxbarasho maadi ah, macallimiinta aad wax ka baranaysaan tacdiimiya oo weyneeya oo sharfa oo tixgeliya oo awaamirtooda raaca. Marka insha Allahu tacaala hadalka waxba kuma dheeraanayo. Waxaan leeyahay reer Maungu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr weyn buu Ilaahayna siiyey, alxamdu lilah. Ilaahay khayr weyn buu na siiyey. Ardadeennii waxbay noo baranayaan, akhlaaqdii bay noo baranayaan, qur'aankii bay baranayaan. Qur-aanka waxaa lagu fasirayaa biluqa asawaaxili, ya Kiswahili yaa lagu fasirayaa. Waxaa lagu fasirayaa biluqati alingiliisiyati, luqada Ingiriiska lagu fasirayaa. Waxa waaye waxaa la fasirayaa axaadiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ardada waa arkayseen maanta markay akrinayeen suuratu qul huwa allah axad, ya ilin baa iga soo daadatay. Subxaana Allah, ardada yacni say u fasireen oo Ilaahay waxdaaniyadiisa, macaanida Qur'aanka Kariimka siday u barteen oo loo fahamsiiyey oo ardadu ay u akhriyeen habsamida, ii sheeg haddee kuu ron yahay bandhigga wanaagsan oo ardada ay soo bandhigeen, wax aan la heli karin waayo. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala oo aan ku celcelinayaa insha Allah, khayrka waa noo bilowday, hore aan u wadna insha Allah. Ya ballan ma tahay? Reer Maungu ma hadlin haddee, khayrka hor ma u wadaynaa? Ya khayrka waa inaan horay u wadno insha Allahu, inuu naga istaaga ma aha. Waxbarashadu waxa waaye waxay dan u tahay mujtamaca, waxay dan u tahay waalidiinta, waxay dan u tahay magaalada, waxay dan u tahay koontiga Taveta, waxay dan u tahay Kenya oo dhan, waxay anfacaysaa caalamka kulligiis, dunya kulligeed waa anfacaysaa. Marka towfiiq Allah na waafajiyo insha Allahu tacaala. Dadaalka meesha ha kasii socda insha Allahu tacaala, ardada ha la tarbiyeeyo insha Allahu tacaala, iskuulka aanu xoojisano. Waad maqlaysaan jiifka, maasha Allah, jazaahu Allahu khayran. Iyo gabadheena ayadana maasha Allah madaxda ahoo noo hadashay, kulligoodba khayr Allah siiyo. Waxaa la yidhi iskuulkan waxaa la rabaa inuu noqdo iskuul Sheekh Khalifa bin Zahid insha Allah, waana noqona haddii Ilaah yidhaha insha Allah. Ya primary, secondary insha Allahu tacaala kulli waa noqonaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Iskuulka ugu weyn insha Allahu tacaala Taveta inuu noqdo oo islaamiga ayaanu jecelnahay, waanu ku dadaalaynaa, kulligana aan wada dadaalan, aan dadaalno, Ilaahayna aan tala saaranno. Wamaa tawfiiqiya ila billah, calayhi tawakalna وإليه ننيب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. اللهم بارك في جمعنا هذا بركة عامة شاملة. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم وفقنا لكل ما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا لكل ما تحبه وترضاه، قولا وفعلا وعملا وقلبا، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين.
Shukran fadilatuna Sheikh Abdinur, barakallahu fik. Viongozi wetu, wazazi, Sheikh wetu mashallah amezungumza mambo muhimu sana ya maendeleo ya masomo haswa. Sitoweza kufasiri yote, lakini maneno mazito ya umuhimu ya kuzingatiwa na yatakuja kuleta mazao makubwa na maendeleo. Kwanza ameshukuru kwa kupokewa na kukaribishwa Maungu kwa ile fikra ameileta ya elimu, na anasema yeye mmoja hawezi fanya kazi peke yake, lakini anashukuru ofisi za serikali ikiwa chifu wako hapa, madam ambao wanasimamia kwa upande wa elimu. Ameshukuru walimu, wazazi na kwa jumla wenyeji pamoja na viongozi wengineo. Asema tukiweza kushirikiana, akona nia na maono, kutakuja maendeleo makubwa.
Anasema bwana chifu amepiga mfano wa Sheikh Zaid ambayo iko Mombasa. Hiyo fikra ako nayo, ataka kuileta hapa Maungu. Labda hiki ni chanzo peke yake, na mtoto akizaliwa huwa anaanza kutambaa. Tumeanza kutambaa, na tukionekana tumeanza kutambaa, kuna matarajio ya kutembea na kukimbia. Kwa hivyo amesema kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala maendeleo yatakuja. Tumeanza hini hapo kwamba ni wadogo wadogo tumeanzia nao, tutaenda primary, tutaendelea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kiko sawa na tutafika. Asema kwa ofisi ya chifu haswa, kama kuna sehemu basi tunaweza zungumza, tuweza elewana na tukajenga shule kubwa kwa ajili ya manufaa katika jamii yetu. Sitoweza kuendelea zaidi kwa sababu ya wakati, maana kunaelekea saa 8 tena. Tunamkaribisha Fadhilatu Sheikh Sharif Afdal, angalau hata kama ni dakika 5 tupate faida kutoka kwake, alafu tuende kwenye zawadi tupate kumaliza kwa sababu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Alhadi ila siratin mustaqim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad al-ati bijawami' al-kalimi ash-shafiya likulli qalbin saqim. Wa ala alihi wa ashabihi afdalus salatu wat taslim, amma ba'd. Yaqul Allah Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama al insana ma lam ya'lam. Sadaqa Allahul azim. Ayuha al-ahbab al-kiram wa dhuyufuna al-kiram, الضيوف الكرام ونحن من الضيوف إن شاء الله، والمدرسين والأمهات والتلاميذ، رحمنا الله وإياكم وجميع المسلمين إن شاء الله. Nipo hapa kwa ajili kuishajiisha hafla ambayo imeandaliwa na Markazul Haddad Al-Islami chini ya uongozi qudwatuna wa sheikhuna Sheikh Abdul Nur bin Abdullah bin Muhammad, inshallah hafidhahullah wa mata'ana fi hayatihi inshallah. Hii lengo kubwa ni kuwapa ilmu watoto ambao kwamba wapo katika karni hii, na mtoto asili yake siku zote anahitaji awe na furaha, na furaha ya mtoto kwake yeye apate elimu iliyo bora. Wazazi, walimu wakishirikiana katika kumwongoza mtoto, basi mtoto huwa anapata elimu bora. Wazazi, usimchukue mtoto ukampelekea mwalimu ukamtelekeza pale pale kwa mwalimu, basi wewe huna haja naye tena. Mzazi jitahidi sana, mwanafunzi au mtoto akitoka kwenye darsa akifika nyumbani ni lazima umsimamie yale ambayo kwamba amefundishwa kule. Ukishirikiana na mwalimu, basi mtoto huwa hana shida katika elimu yake, atakuwa ni mwanafunzi bora katika ulimwengu huu tulionayo. Na mzazi siku zote huwa anahitaji kumwona mtoto wake ambaye anasoma, mtoto awe na furaha. Mzazi anahuzunika kumwona mtoto hana furaha, analia. Lakini mzazi, kumbuka, ulipokuwa unajifungua ule mtoto ule alikuwa yeye hakuwa na furaha, alilia. Ni kwa nini mtoto analia wakati wa kuzaliwa? Sijasikia katika umri wangu kwamba kuna mtoto alizaliwa akacheka yeye.
Hivi wazazi kina mama, hii ishatokea kweli? Mtoto umejifungua mtoto, umesikia kwamba mtoto analia, anacheka, ila yeye huwa analia. Kitu gani kinachomliza? Lakini wale waliopo jirani wanafurahi, mtoto analia, anahuzunika, lakini walipo jirani wanafurahi kwamba mtoto kazaliwa. Mtoto huyu huyu katika maisha yake ya kielimu ajitahidi sana wakati wa kufa asilie, bali acheke. Wazazi ya kina mama tuko pamoja katika maisha ya mtoto, ajitahidi katika maisha yake kuitafuta ile ilmu, basi awe na furaha mpaka siku ya kufa kwake. Bali wale walioko jirani pale wapo hai, siku ya kufa wale wanalia, yeye awe anacheka. Kulia kwa hawa watu walioko majirani na ndugu kwamba ilmu imefukiwa, ilmu imepotea. Ikiwa mtoto hakusoma, amekuwa na utuzima, mjinga. Waljahiluna qabla almauti mautu li ahli, waljahiluna qabla alquburi qubur, walakin walalimuna wa immatu fa ahyaun. Mtu ambaye kwamba ni mjinga hakusoma katika maisha yake, kabla yeye hajakufa, lakini tayari ni maiti kwa sababu ya kukosa ilmu ambayo kama ni bora katika dunia hii. Na kabla ya kuzikwa pia yeye mwenyewe linakuwa ni kaburi. Kaburi halina faida yote, kaburi halina faida yote katika ulimwengu. Lakini ikiwa umesoma, hata kama umekufa, lakini bado utakuwa hai kwa sababu unakumbukwa kwa elimu ambayo kama ulionayo. Tuwape hima watoto. Mzazi hata kama hujasoma, hujui chochote, lakini mtoto akitoka shule akifika nyumbani, mkalishe chini, hebu soma kile ambacho kwamba umefundishwa. Nimekumbuka mzee mmoja umri wake wa miaka 70 80, yeye hajasoma chochote, lakini anamuhimiza mtoto aende kasome. Lakini ajabu ni kwamba mtoto akitoka school akifika pale nyumbani, mzazi huwa anamkalisha chini, hebu nisome kile ulichofundishwa. Siku hiyo mtoto amekalishwa chini, baba ameshikilia fimbo. Haya mwanangu, hebu soma ulichofundishwa. Mtoto anaanza kusoma alhamdulillahi rabbil alamin. Mtoto akishtuka, fimbo imemlilia kwenye mgongo wake. Kwa nini unasema rabbil alamin? Kwa nini rabbi? Akamwambia, baba, hapa pana shadda hapa. Iko wapi shadda? Hii hapa. Hebu tuendelee. Arrahmanir Rahim. Fimbo kamlilia mgongoni. Kwa nini Arrahmanir Rahim? Akamwambia hapa pana raul mufakhama, kuna raul murakaka, kwa hivyo lazima useme Arrahmanir Rahim. Kumbe baba hajui chochote. Matokeo yake akamwambia, mwanangu, mimi sijasoma, kumbe wewe kweli unasoma. Hivyo wazazi tujitahidi, mtoto akitoka school akifika nyumbani mkalishe chini, hata kama hujui ABCD, lakini mkalishe chini, hebu soma, jaribu kumchapa kidogo, kwa sababu hata nabii pale alipoambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq, kwanza pale alipewa adabu kwanza, akaminywa kwanza, ili kuonyesha kwamba huwezi kusoma bila kuchapa. Hebu wazazi tujitahidi, tushirikiane pamoja na walimu katika kuwaongoza hawa watoto ili wapate elimu ambayo kama ni bora. Taallamu alilma bisakinati walwaqar. Ilmu inataka utulivu sana, na pia lugha, tusichague lugha. Lugha ambayo kama ni muhimu katika karni hii, baada ya lugha ya kiasli ambayo kama umezaliwa nayo ya kabila lako, fundishe mtoto lugha ya Qur'an, nao ni lugha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio lugha yetu. Halafu Nao Kiingereza nao Kizungu, tuwape elimu kama ile lugha ile, kwa sababu leo wapo hapa, kesho wapo kwengine. Hivi sasa katika maskul kumeongezwa, kuna Kifaransa watoto wanafundishwa, kuna Kitaliani wanafundishwa. Hata juzi pale Malindi kuna ustazi mmoja akanambia, bwana, nimtafutie mwalimu wa kufundisha elimu ya Kichina, lugha ya Kichina, Chinese. Nikamwambia basi nikirudi Tanzania nitazungumza na mufti tupate mwalimu kutoka China aje afundishe lugha katika skuli kama hiyo. Yote ni maendeleo. Wanafunzi watatu hawa wanafunzi wanafundishwa Kiswahili, wanafundishwa lugha ya Kiarabu, wanafundishwa Kiingereza. Hawa wanafunzi watatu, ikifika somo la lugha ya Kiarabu, hawa watoto wanakimbia darasani, hawaitaki, hawaipendi kabisa, wanakimbia kimbia. Umri umekuwa mkubwa, watoto hawa kama tunavyosema kwamba wakazamia ndani ya meli, kutoroka ndani ya nchi, wakaingia ndani ya meli wakajificha. Ile meli kumbe imefika mpaka Dubai. Dubai lugha wanaongea kule ni lugha ya Kiarabu. Hasara ni kubwa sana kwamba lugha ya Kiarabu hawaijui kabisa. Wamefika bandarini, sasa tufanyeje? Tuko na Waarabu. Wakaafikiana, kila mmoja anapomsikia Mwarabu anazungumza lugha ya Kiarabu, kila mmoja akamate ile lugha. Umeshindwa kukamata wakati ule unasoma madrasa school, wakati ukiwa mdogo. Je, umri wa miaka 50 utakamata nini? Na tunavyoelewa kwamba ubongo huu, ubongo wa mtoto una magnatis, unakamata wakati pale ukiwa ni mdogo, kila kitu unakamata, lakini ukishakuwa mkubwa inakuwa ni mtihani. Sasa wale vijana watatu wanatembea pale Dubai, wakasikia Mwarabu anasema ana. Waliposikia ana, basi wakafikiana mmoja aikamate kile kilima cha ana, kamata hii ana, wala haijui maana yake ni nini. Walivyotembea mbele, wakasikia Mwarabu anasema shatamani. Basi ule mmoja naye akachukua kilima cha shatama, wala hajui tafsiri yake ni nini, maskini. Kutembea wakakutana Mwarabu anasema la shaka, la shaka. Ikawa watoto watatu hawa kila mmoja na kilima chake, mmoja ana ana, mmoja shatamani na mmoja la shaka. Katika matembezi yao kupita uchochoroni, wakamkuta Mwarabu yupo chini amelala. Kumwangalia Mwarabu amekufa maiti. Ah, maskini Waarabu watu wabaya sana, wamemuua. Angalia Waarabu walivyokuwa wabaya, hawana akili kabisa, wanauana wao kwa wao. Hawa Waarabu hawana akili kabisa. Muda mfupi tu askari hawa hapa. Askari anauliza, man qatala hadha, nani kamuua huyu? Yule bwana akasema ana, mimi hapa. Bimadha qataltahu, kwa nini umemuua huyu? Akhar yaqulu shatamani, amenitukana mimi huyu bwana. Idhan shatamaka taktulu, hii ikiwa mtu anakutukana unamuua. Yule bwana akasema la shaka, wewe ua tu. Wakachukuliwa na askari, kuvalishwa pingu, pelekwa sijni, maisha milele, wakafungwa bila hatia yote. Kwa sababu ya nini? Kujifundisha lugha. Lugha muhimu sana, tujifundishe lugha Arabia, Swahilia, Inglizia, Faransia, Italia, kila lugha najitahidu tujiweze kujifundisha hii lugha ambayo kwamba itatusaidia hapa duniani mpaka kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nikasema kwamba ubongo wa mtoto akiwa mchanga, ubongo ule una magnatis smaku, unavuta. Kwa hivyo kile chochote ambacho kama anakisikia mtoto akizaliwa tu. Leo tumekuwa watoto hawalali usiku mpaka